Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, haka katoto ka Paula kameanza kuwa kajuaji
Unakaita katoto kweli?
eh?
Eh? Wakata kuja kakupande kichwani. Mtoto na huyo ni dada tumuite.
Unajua mimi hata vichwa vya habari naandikaga katoto kuna vituko, haka katoto kwa sababu ni kadogo, miaka 19 ni eh?
Bado mwanangu miaka 19 ni mtu mzima huyu, mtu mzima huyu.
Ameshapita 18.
Lakini mheshimiwa alisogeza mpaka miaka 26 kuwa tegemezi. Kwa maana yake huyu hapo nikasema unaweza kama bado ni mtoto.
Bado ni mtoto kutokana na sheria mpya.
Bado mdogo. Yeah. Miaka 26 unakuwa bado uko tegemezi nyumbani, utakiwa uendelee kuwa chini ya wazazi.
Kumbe sisi yani ilikuwa ni kidogo tu, angerudi angepandisha pandisha da kidogo, bado tungerudi home.
Na sisi ungerudi nyumbani. Unachukua mabegi, sasa nimekuja, mheshimiwa akasema miaka ni kuanzia 30 kushuka chini. Bado ni mtoto. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo Paula bana sio amekuwa ni mtu inaweza kusema kwamba hakavungi. Unajua juzi kati hapo naweza kuleta wanatugeza taarifa fulani hivi, kaliweza kumjibu mdaku mmoja bado kupost kwamba hivi huyu amepangiwa shule gani? Na kakawajibu kwamba next level. Na unaona kwa maana yake sasa hivi akavungi kumjibu mtu, kanamjibu kabisa kwamba next level.
Kanasema kwamba kidogo mpangiwa.
Shule.
Kwa maana yake sasa maana yake kama analisha kabisa eti.
Kwa hiyo yani sasa hivi kenye shule yake akanaenda kusoma kwa sababu posti za form, zile za form 5 zimeshatoka. Watu na mwezi ujao wanaenda shule wanafunzi.
Okay.
Asi mwezi wa 6 wako kwenye maandalizi, watu washajijua mimi naenda sehemu gani, naenda Kigoma, naenda wapi, Tabora wapi.
Okay. Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa.
Wanajijua. Sasa watu wakataka kujua sasa kama zimeshatoka selection za wanafunzi wa form 5, Paula kapelekwa shule gani?
Sawa kabisa.
Ye Paula bana, na alipostiwa tu kule, alipostiwa picha hivyo kapangiwa shule gani? Kumbe kanatembea kwenye picha, kwenye page za udaku. Kakasema next level. Kakaja comment kenyewe paka akasema ha, nikashangaa ni yeye kweli, kuangalia ni kenyewe. Akasema mtoto siku hizi jeuri sana huyu. Kamsha walilalamika sana.
Watu wasemaje pale kwenye comment?
Wengine walikapongeza sema kwamba safi sana, hayo ndo majibu tunayotaka. Safi sana, wakome kukufuatilia. Safi sana.
Wale watu ambao wanajifanyaga wazee busara wakasemaje?
Wale wasema kwamba mtoto mshashindikana huyu. Huyu ana mapepo huyu. Wampeleke si kwa Mwamposa akaombewe. Si, akasema kila mtu anaongea la kwake. Akasema lakini hayo ni maisha yake na yeye pia ana uhuru wa kuongea chochote anachokitaka.
Yeah, of course, yeah, of course. Yeah, of course, yes, of course.
Kwa sababu sikamuuliza amepanga shule gani, unataka ili weje, unataka muongezee ada? Kwamba unataka ujue kapanga shule gani ili weje, yani unataka mkamloge kwamba shule ile au una mpango gani? Ndio maana naye anaamua kuwajibu short, lakini mpaka wewe mwenyewe utaumia kichwa sema da.
Kwa sababu unajua mastaa bwana, ukishaweka maisha yako mtandaoni kidogo panakuwaga na shida, kwa sababu kila mmoja ni kichwa cha familia yako.
Yeah. Sasa hivi
Yaani kila mmoja anataka aendeshe familia yako kama ambavyo anaiendesha yake.
kabisa.
Sasa hapa bwana Paula amekuja tena kuposti tena ujumbe kwenye Insta story yake na kusema kwamba hujui hata blood group yako, alafu unaanza kukazana kutaka kujua ana date na nani.
Yep. Kwamba we mwenyewe hapo
Hujui hata blood group lako.
walio wengi ukiangalia Watanzania kujua kundi lake la damu, ona kundi gani la damu hawajuagi, lakini kana kwambia kwamba wewe sasa hata hujijui tu maisha yako kwanza, lakini bado unataka ujue maisha yangu. Yaani wewe maisha yako tu kwanza yamekushinda. Kuna baadhi ya vitu vingine hujavikamilisha. Unauza hivi, unajua group lako la damu ni muhimu kulijua.
Unakazana kujua na date na nani. Una akili kweli?
Kweli?
Alafu akasema jipende wewe.
Jipende kwanza wewe afu ndo ufuatie maisha ya wenzako. Asio kako vizuri.
Akadada kanatupanda kichwani.
Kako vizuri asivyo na huyu sasa sio kutupanda, anatukanyaga kanyaga kichwani. Kwamba wewe maisha yako yamekushinda. Yaani sasa kama yani wewe maisha yako yamekushinda, unafuatilia jirani. Kwamba unataka kunijua mimi na date na nani ili iweje? Wewe mwenyewe hapo nikuuliza, wewe hivi wewe group lako la damu ni group gani? Nasema mimi sija kupima. Pima kwanza ujue, ujijue kwanza wewe afu ndo uanze jichunguze wewe.
Jichunguze alafu jimalize, alafu ndo uje kwa mwingine.
Uanze kuchunguza maisha ya wenzako. Paula sivyo wa moto.
Hapo roho moto.
Unajua sivyo anakuja na ile reality show yao ambayo itakuwa inaruka kwenye TV, yeye na mama yake. Na mama yake anasema kwamba ambavyo mtakayoyaona, yani watakuwa wanahusisha vitu vyote ambavyo mtakachokuwa mnakiona mle ni cha ukweli. Yani wale watu wanakuja na reality show yao ambayo itakuwa maana yake mhusika inaitwa Mama na Binti Yake kama Mapacha Lifestyle.
Kwa kumbe wanakuja na reality show.
Ni hatari sana kwa maisha yao.
Sasa hapo hauoni kwamba wametoa katika kipindi fulani ambacho kinaweza kikarudisha tena taswira za watu kwamba kumbe hata zile picha za niaje niaje walizitumia.
Yeah. Huenda zikuwa ni ya hata mimi sineweza kuona watu pia kwenye comments walikuwa wanasema vile baada ya mamake kuwa ameposti kile kitu wakasema kwamba kwa maana yake mlifanya makusudi ile picha ili mje na kitu. Na mimi nikaanza kuhisi, unajua siku hizi mjini hapa watu wanasema kwamba huwezi kutoboa bila kuwashika watu kwanza, kuwaweka karibu ndio ufanye kitu chako.
Nakubali. Nakubali.
Umeona? Kwa hiyo mtu anakuja kusema kwamba sasa hapo nikisema tu nitoe moja kwa moja hivi naweza isitembee. Kwa hiyo mtu anakuwa anatafuta kwanza attention ya watu, anatafuta kwanza kiki fulani ambayo itaniweka mjini, watu waniongelee, afu nije nifanye kitu fulani.
Nakubali. Nakubali.
Umeona? Tunaonaga wasanii wengine mpaka wanaamua kujiua, amekufa afu akija kutoka anachia ngoma. Huyu mara si nini akapata ajali nini ngoma. Huyu imekuwa hivi na hivi, unaona? Ndio maana hata jana pia juzi kipindi Amber Lulu kapigwa, watu wakasema kwamba hapana, kaachia wimbo, na kweli kaachia ngoma na mpenzi wake. Umeona? Lakini hii ngoma ilikuwa imeshaachiwa kabla ya kupost zile picha za kupigwa.
Okay.
Akasema kwamba hii ngoma imebuma kwenda, kwa hiyo imebidi aiboost kwa namna hii kwamba kapigwa ili watu wafuatilie.
Na ile ngoma inaongelea kipigo kipigo mle ndani.
Hamna nani si umenikamata siji, si umenikamata mpaka si ni nini, mambo tu ya mapenzi mapenzi.
Okay.
Umeona? Sasa tukaanza kusema kwamba watu wakasema ni kiki tu hizi, watu hawaamini. Kwa hiyo siku hizi wasanii mtakuja kuwa mnakufa, sisi tunajua ni kiki.
Nakubali.
Unazama kabisa, sema jamaa anazama, sema huyu kiki huyo, wasanii wasikize twendeni bana, watu wasipoteze muda.
Nakubali. Kiki hiyo.
Huyu ni kiki.
Nakubali.
Kwa hiyo sisi wasanii tukao mjichunguze. Kwa vitu vingine watu tunashindwa kuwasaidia kwa sababu ya mambo yale mnayoyafanya. Wewe mfano una huyo kijana kapigwa kweli.
Nakubali.
Mimi asingefanya interview na kwa Diva, watu kwa naamini ni kiki. Lakini hapo baada ya kuongea kwa Diva kule kauli kwenye ara za nini itwaje? Malavidavi.
Malavidavi.
Ah, mambo mazito sana. Diva shagazoea crowds jamani, sisi wengine.
Okay.
Unaona, asingeongea akajua maswali na akafunga mambo mengi, watu walikuwa wanaamini kwamba ile ilikuwa ni kiki. Kwa kwamba ni kiki tu ama kwa hata mtu anaweza kukusaidia. Baada ya hapo ndio maana watu wajitokeza wakasema kwamba jamani, tunaomba mimi, kuna wengine wanasema kwamba mimi nitamsaidia kwenda kutafuta mwanasheria tusimamie swala jamaa afungwe. Mwingine anasema kwamba mimi nitakuchangia hela tukampeleke mahakamani.
Lakini ugomvi ni wa kawaida unajua.
Kawaida kupigana, lakini sasa
Sasa wanataka kumfunga kisa wamepigana na mpenzi wake.
hapo sasa watu wanapiganaga ndani, lakini mwisho siku unavunga tu kama hujui kinachoendelea.
Shilole anasema alikuwa anapigwa, hiyo ilikuwa ni mara ya 30.
Sasa hapo afu nafikiri yani
Ndo akaja kuongea mara ya 30.
ishapigwa vya kutosha, sasa hapa nimechoka. Kwa hiyo bana, wao watoto wa kike sasa hivi wasanii hawa makiki ndo yanaongoza sana. Kwa mtoto sasa hivi ameshakuwa jeuri, mtoto mjuaji.
Anasema huyu hata kwamba hujui hata blood group yako alafu nakazana kujua na date na nani. Pumbavu, jipenda wewe.
Ila sisi tunajua tuna date na RAYVANNY, Vivan Boy.
Ndo wewe. Wewe unajua blood group yako?
Yeah.
Kwa hiyo umeshamaliza ndio maana uko unamfuatilia.
Nafuatilia hadi maisha ya huyu binti kwanza, sasa hivi anaishi kila kitu najua kuhusu mimi.
Kwa sababu umeshamaliza.
Kwa hiyo kana wachamba wale ambao mjui magrupu ya damu kwamba mjijue kwanza nyewe ndio baadaye mwanze kuniongea mimi.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.